Sana.
Asante.
Bahati nzuri tulipata bahati ya kufanya interview na wewe kabla ya mechi na ulituhakikishia kabisa mtafika hata robo finali na matumaini yalikuwa makubwa. Leo mmefeli wapi kwenye mechi ya leo?
Kwa sababu sasa mechi zimekamilika, kweli tumekwama, kwama hatukuwa na mechi nzuri sana, kwa sababu game plan waliokuja nayo wapinzani wetu walikuja na game plan ya kuzuia na kupoteza muda. Wamefanikiwa. Wakati mwingine unapaswa kukubali, sio kila wakati unaweza ukabeza. Mi sioni kama ina mantiki kama watu wanavyozungumza kwamba labda viongozi walikwama hapa pale, si sahihi. Tumekwama as a team, tunatakiwa tukubali as a team, yani teamwork yote tukubali kwamba tumekwama. Mwenyezi Mungu hakuwa upande wetu leo, basi tunakubali matokeo mabaya ambayo wakati mwingine nilisema unaweza ukashinda, lakini ukashinda ukiwa unafurahi. Wakati mwingine unaweza ukashinda ukapata huzuni wa ushindi wako, na unaweza ukafungwa ukiwa na furaha, na unaweza ukafungwa ukiwa na huzuni. Wakati mwingine pia unaweza ukapata sare yenye furaha na sare yenye huzuni. Leo sisi hapa tumetoa sare, lakini ni sare yenye huzuni. Mazembe huko kashinda bao 4, lakini ni ushindi ambao naye hana furaha nao. Yaani unashinda bao 4 lakini hana popote anapoenda. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine utapata matokeo hayo hayo matatu, lakini yatabadilika kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo wanayanga wenzangu, nawaomba sana, kwanza la kwanza linalopaswa kuwepo ni la utulivu. Tumeshapoteza, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeangalia mpira, wachezaji wamejitoa, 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 lakini naamini kwamba Mungu hakuwa upande wetu siku ya leo. Tunapaswa kumshukuru kwa hichi ambacho kimetokea. Next time Mwenyezi Mungu huyu huyu ndio ambaye atagawa riziki na atatugia riziki nzuri tu.
Kuna namna ya kusema kuibadilisha kauli yenu ile ya ubora ambao mlikuwa nayo kwenye ligi, lakini mmefanya vizuri sana, kwamba Simba kwenye mechi za kimataifa wako vizuri sana kwenye michuano ya CAF.
Hakuna mahala popote, mimi siwezi kutengua hiyo kauli.
Hautengui kauli yako kabisa kweli.
Simba hakuna mahala wanatuzidi kwa.
Sasa amefuzu robo finali kombe la shirikisho.
Ngoja nikwambie, kafuzu kombe gani? Sasa shirikisho na ligi ya mabingwa ni sawa, shehe. Opponent tunakutana naye shirikisho na huku ni sawa.
Simba ishaingia robo fainali mara
Kuna yani huko anakoenda huko, huko aliko yeye. Mimi nishacheza mpaka finali. Mimi nishacheza mpaka. Yani kama kuna kitu extra ambacho anaweza kwenda kukifanya ni kurudi na kombe. Ndio hapo sasa uniulize Mavala, huyu amekuzidi kimataifa. Hatua ya robo finali sijacheza. Si nimecheza na Mamelodi. Kitu gani ambacho special amekifanya kwenye CAF Champions League ambacho mimi sijakifanya? Nipe.
Kumekuwa na mwendelezo wa kufika robo finali kwenye mara nyingi zaidi.
Ni uongo. Msidanganye wa Tanzania. Simba katika miaka hiyo mitatu ambayo mmeiona minne mmesema wamecheza kwa mafanikio, ziko hatua ambazo walikwama, hawakuingia robo finali. Hamkumbuki?
Nakumbuka
Sasa kukwama sisi leo ndio iwe story kubwa duniani? Haiwezi kuwa hata story kubwa. Ni mpira, situation imetokea, tumekwama na sisi tumekubali kama mashabiki tumekwama leo, lakini tutajipanga na ligi bado ipo. Tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tukajifuta machozi. Tuna nafasi ya kumkanda Kolo chuma zetu za kutosha na tukajifuta machozi. Kwa hiyo bado tuna muda ambao mashabiki tunaendelea kuungana kwa pamoja na timu yetu na viongozi wetu mpaka msimu umalizike.
mpaka umalize.
Msimu ukimalizika sasa tukaona tumekosa chochote, hapa ndo tunaweza sasa tukaenda kwenye mkutano mkuu tukazungumza na viongozi nini kimetokea msimu huu mpaka hali ikawa hivi, lakini kwa sasa bado tuna nafasi ya kuendelea kupambania timu yetu.
Kuna namna ambayo itawaathiri kwenye ligi kuu kwa sababu tayari kuvyema.
Haiwezi kutuathiri. Yanga ni timu kubwa sana, na ndio maana sisi kwenye timu yetu sisi kauli mbiu ya kwanza ni daima mbele nyuma mwiko.
Pia kwenye ligi kuu si mnaongoza, kuna mtu anaongoza pale.
Kama daima mbele nyuma mwiko, ina maana haya ya nyuma ambayo yameshatokea na hili la leo pia ni la nyuma, nalo tunaliona kama la nyuma kama ya nyuma mengine ambayo yamewahi kutokea. Kwa hiyo kauli mbiu ifanye kazi, daima mbele nyuma mwiko. Tusahau hichi cha leo kimeshapita. Yani hakuna namna. Kama kuna shabiki ambaye anaona hili litamtesa mwezi mzima, ameamua kuteseka babu. We pambana na huyo mtu ambaye anakutania, we taniana naye mpaka mwisho.
Wewe umana naye na usimkimbie, kama inawezekana saizi kuna sehemu wapo wafate, kaa nao hapo. Topic itakayoanzisha tutaruka nayo.
Lakini shida wanasema hamna timu sasa.
Timu hakuna wapi?
Hapo Yanga wanasema hamna timu.
Wapi?
Hatuna timu, tumefikaje robo finali kama
Waambie waje kucheza sisi. Waambie waje kucheza sisi.
Wanasema wao hawajawahi kuingia makundi afu wasishinde wasiende robo.
wao ni mwaka robo.
Ah, wewe ndio hujui. Wewe ndio hujui.
Leta takwimu.
Wameshatoka, wameshatolewa mara kibao.
Lini? Bila kuingia robo.
Yaani shekhe, hapo wanacheza na Udi Songo ameng'oka, hata makundi hawajafika.
Sasa hilo haikuwa makundi.
Na kuuliza tena, makundi hawajafika, wanacheza na Udi Songo.
Na wao wanazungumzia makundi kwenda robo.
Kama yupo hapa Kolo aje.
Nipo hapa, nipo.
Haya njoo.
Wanasema hawajawahi.
Wakati Simba wanacheza na Udi Songo ulikuwa wapi?
Ilikuwa da hapa.
Ulikuwa da. Ilikuwa hatua gani?
Ilikuwa hatua ya makundi.
Hatua makundi umecheza na Udi Songo, hatua makundi. Unaona hata mpira hajui sawa. Ndio maana nimekwambia hawa ni watu wa ovyo duniani tu.
Subiri kwanza. Tulia.
Wakogo hivyo.
Subiri.
Nimekuuliza swali, umecheza na Udi Songo, ulitoboa? Ilikuwa hatua gani?
Hajui.
Aha, subiri
Ehe.
Raundi ya kwanza mliotoboa.
narudisha. Kwa furaha
Hajui, yani hajui.
Mashindano gani?
Raundi ya kwanza.
Mashindano gani?
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Subiri kwanza.
Waling'oka mapema kabisa.
Wao wanasema
Hata hii hatua hawakufika, hii ya makundi hawakufika.
Godi sikiliza. Hoja yao wanasema hivi, hawajawahi kutua makundi, alafu watolewe kwenye makundi wasitinge robo.
Haya, sasa hapo ndo patamu. Makolo wameshiriki mashindano ya Champions League mara ngapi?
Mara nne.
Simba tangu wamezoa mara nne. Mara nne.
Hivi miaka ya hivi karibuni wanazungumza miaka ya hivi karibuni.
Hivi karibuni miaka mingapi?
Subiri, unasikia, ngoja Godi, ngoja nikujibie.
Hivi
Sita mpaka sasa.
Hivi karibuni ni miaka
subiri, subiri basi.
Miaka sita.
Tuli hapo hapo.
Miaka sita.
Katika miaka 6 wameshatoka, wameingia shirikisho.
Ndio.
Wametoka kwenye makundi wakaenda shirikisho. Walishatoka wakarudi. Babu, hii hatua ya makundi ni hatua kama hatua zingine tu. Sawa? Sisi tumetolewa leo.
Wewe bwana Godi.
Sisi tumekubali tumetoka. Wao wako shirikisho. Shirikisho na Champions League ni vitu vitofauti.
Shida wanachotaka mkubali sio kutolewa, wanataka mkubali timu
Hatuwezi kukompea hayo mashindano.
Lazima ufananishe.
Yaani sisi wewe ukitaka nakupa hiyo.
Godi, sikiliza, ndio, Ndio,
Ngoja nikuambie. Nakwambia tena. Ukitaka kukompea, kompea shirikisho tuliocheza sisi na shirikisho uliocheza wewe.
Utofauti wake uko wapi?
Alafu wewe kompea Champions League uliocheza wewe na Champions League uliocheza mimi.
Aha, sasa nakupa hii.
Haya, nipe.
Nakupa hii. Shirikisho la safari hii ndio lina timu ngumu kuliko shirikisho mliocheza nyie.
Mashindano yawe na timu ngumu, yawe na timu nyepesi, ndio timu zilizopo hizo. Nakwambia tena, fananisha shirikisho. Mimi nishacheza fainali shirikisho. Wewe sasa hizo kwa hatua gani? Robo.
robo final.
Saka nusu, saka fainali.
Hasa iko hivi, tunasaka nusu, alafu tunasaka finali, alafu tunawaonyesha kwamba mashindano yatakwenda hivi.
Saka nusu, alafu saka fainali. Yale ya shirikisho, urudi na kombe.
Godi,
Ndio tunarudi na kombe. Alafu kingine,
Sawa.
njoo huku kwenye mic.
Ufanye sasa.
subiri sasa. Na kingine, subiri kwanza nimwambie na kitu kingine.
Ufanye sasa. Makolo ashaingia hapa, kama wanang'oa viti hawawezi kushindwa kung'oa simu yangu. Kama wanang'oa viti hawawezi kung'oa, hawawezi kushindwa kung'oa simu.
Hatuna njaa. Nakwambia. Unashikilia simu.
Eh, basi inabidi nitoe.
Shusheni maiki.
Kama watu wa Simba kuwa makini sana.
Mashindano wameshindwa kuuliza wakubwa. Godi, haya mashindano mtakao muulize wakubwa. Mngekuja bwana huku nyie mnaendaje?
Wewe huku umefika wapi?
Subiri.
Huku wewe umefika wapi?
Subiri nikwambie sasa.
Wewe huku ukubwa wako umefika wapi?
Aha.
Huku.
Robo finali.
Robo finali sishacheza. Mimi sishacheza.
Nani wewe? Mara ngapi? Angalia, subiri Godi.
Mimi sishacheza mara ngapi? Mimi sishacheza. Yaani issue ni kucheza.
Umecheza mara hii.
Issue ni kucheza. Mimi sijacheza robo mara moja. Nakwambia tena Champions League nimecheza 98, nimecheza robo finali. Hiyo unaoiona na Mamelodi nimecheza robo finali. Huna ambacho utakiongea kwangu nikakuelewa kwamba wewe umecheza nyingi, sio nyingi, sio mafanikio kuku. Unatakiwa urudi na kombe.
Iko hivi sasa.
Focus na makombe. Watu watakuwa wa Tanzania wanataka kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika hapa Tanzania.
Na nyie ndio mmesema mnaliweza na mmelishindwa.
Tutalileta.
Liko wapi?
Hatujamaliza.
Mshamaliza.
Hatujamaliza.
Mwendo mmemaliza.
Hatujamaliza.
Godi, mmemaliza.
Hatujamaliza maisha.
Mwendo mmemaliza.
Hatujamaliza maisha.
Sikiliza.
Hatujamaliza maisha. Yanga haijafa.
Tunaenda kuambia kitu kimoja.
Yanga inaishi.
Tunaenda hii mimi nakwambia Godi.
Yanga inaishi. Na bado, na bado.
Kwanza nawaambia, msimu huu tusipoleta kombe Godi njoo ndai la kizi.
Nini?
Tusipoleta kombe Tanzania njoo ndai la kizi.
Kombe gani?
Na shirikisho.
Tafuta kwanza la Mapinduzi.
Shirikisho hivi si.